Wana Simba, wana Simba, ubaya, ubaya, ubaya. Nikisema tumefurahi, mnaitikia hamjafuzu. Tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Nataka ile ya kilo mbaya mbaya kabisa ile, yani ya kutoka rohoni, yani tumefurahi. Taarifa wameipata. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchana wa leo kukutana hapa Chamazi huko Mapunda kwa ajili ya kumkaribisha mtoto wetu mpya ambaye amezaliwa kwenye familia ya Simba Sports Club. Sawa, sasa kwa kuwa tuko na ndugu zetu waandishi hapa, tukisimama maiki zao watakuwa hawapati sauti vizuri. Kwa hiyo nitakaa nitazungumza, tukishamaliza waandishi wakishapata vitu vyao nitasimama tutazungumza tena. Makamu wa mwenyekiti hapa amesema tusiwe na haraka, na mimi niwahakikishie tu ni kwamba tutalala hapa hii leo. Kama ilivyo kwenye familia yoyote, anapozaliwa mtoto mpya, familia hiyo inakuwa na furaha kubwa. Na sisi leo tunayo furaha kubwa kumpokea mtoto mpya ambaye amezaliwa, ambaye ni wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, King Lion. Niupongeze uongozi wa Simba wilaya ya Mbagala kwa kuwasimamia na hatimaye kufanikiwa kuanzisha tawi hili. Lakini vile vile niwapongeze viongozi wa tawi kwa kuwa na maono na kupambana. Ninafahamu mchakato wa kufungua tawi haujawahi kuwa rahisi. Huwa ni mchakato wa vita kweli kweli, huwa ni mpambano kweli kweli, kuanzia kwenye kodi ya ofisi, kuja kwenye kujenga kizimba, kuja kwenye kutoa fedha kwa ajili ya kila mtu kupata kadi yake. Huwa ni struggle ya maana kweli kweli, na kama hakuna uongozi thabiti, juhudi hizo mara nyingi huwa zinaishia njiani. Lakini wekundu wa kwa Mapunda Chamazi wamepambana vita zote hizo na hatimaye hii leo wamefanikiwa kuanzisha na kufungua tawi leo. Sisi makao makuu Simba Sports Club tunayo fahari kubwa kuona tuna watu ambao wanapambana, wanaipambania Simba na hatimaye wanafanikiwa kufungua matawi yao. Matawi haya ambayo mnafungua, msifungue tu kwa fashion, na nyinyi muwe na tawi, muwe na kijiwe, muwe na sehemu ya kukutana. Pengine wenzenu na wenyewe walifungua sehemu, kwa hiyo mnafungua na nyinyi kuwa koga, ama hawajawahi kufungua, kwa hiyo mnawafungua ili kuwapelekea moto. Matawi haya ambayo mnafungua ni matawi kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports iweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kuanzia sasa mnaingia moja kwa moja kwenye kuipambania na kuipigania Simba izidi kusonga mbele. Kama mlikuwa mnafanya zamani, mlikuwa mnafanya kwa mapenzi yenu, lakini sasa mnawajibika kufanya kwa mujibu wa sheria, miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Na sasa kufanya kwenu sio tena hiari, mnalazimika kufanya, na ndio maana tunasema ya kwamba ninyi mmeingia kwenye familia rasmi ya Simba Sports Club, Mwenyekiti Murtaza Mangungu amewapokea, Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amewapokea, na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wanawatambua. Maana yake mnapaswa na nyinyi sasa kuingia kwenye kuitumikia Simba Sports Club.
We afadhali wanasimba tumekutana.
Afadhali wanasimba tumekutana.
We afadhali wanasimba tumeonana.
Afadhali wanasimba tumeonana.
Wameongea mengi sana. Wameongea mengi sana. Haya moga moao. Ameshusha vyuma we. We afadhali wanasimba tumekutana. We afadhali wanasimba tumeonana. Wameongea mengi sana. Mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, niwapongeze kwa mchakato mzima, na tawi lenu lina wanachama wengi 100 na maana yake ni kazi kubwa mmeifanya 105 ya kushawishi, kuhamasisha mashabiki hawa, kila mmoja akachukua kadi yake katika benki ya NMB na hatimaye mmeweza kusimikwa rasmi kuwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Kinachopaswa kuanzia sasa baada ya kufungua tawi ni kulilea tawi lenu, kulikuza tawi lenu, kufanya kazi zote za kitawi ikiwemo kazi za kijamii. Kupitia tawi lenu mnapaswa kuihudumia jamii yenu ya kwa Mapunda hapa ili iweze kunufaika na uwepo wenu, lakini vijana wadogo waweze kujifunza mema ya Simba Sports Club na tuendelee kukusanya mashabiki wengi zaidi kwa maslahi ya Simba ya baadaye. Kwa hiyo isiwe tu tawi, ofisi ndio imefungwa tu muda wote. Ofisi inapaswa kuwa active, mkutane wana Simba hapo, mjadili na mpange kuhusiana na maendeleo ya Simba yenu. Na tawi hili la Chamazi kwa Mapunda, ninyi mnaingia moja kwa moja kwenye mapambano, kwa sababu moja ya ngome muhimu sana ya Simba Sports Club ni Mbagala. Nyie ni mashahidi, kila tunapofanya shughuli yoyote ya Simba lazima tufanye Mbagala, lazima tuje Mbagala, aidha uzinduzi ama kufunga, vyovyote, lakini lazima tuje Mbagala kwa sababu tunaamini nguvu kubwa mlionayo watu wa Mbagala. Kwa hiyo tawi la Chamazi kwa Mapunda, maana yake na nyinyi sasa mnaingia moja kwa moja kwenye jamii ya watu wa Mbagala kwenye kuipambania Simba yao. Ndugu zanguni, kesho tarehe 26 tuna mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kikosi mara baada ya kucheza kuingia hatua ya robo fainali, vijana wakapata mapumziko ya kwenda kupumzika, na jana tarehe 24 wamerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena, na leo wanaendelea na program ya mazoezi. Kesho ndiyo mchezo wenyewe. Mchezo wa kesho tunaotumia kama mchezo maalum wa kwenda kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya wa kuipeleka Simba yetu robo finali. Wakati wanaipeleka Simba robo finali, hatukuwepo uwanjani. Kila mmoja alikuwa kwenye eneo lake kutokana na adhabu ambayo tulipewa. Sasa tarehe 26, kesho Jumapili, ni siku maalum ya wanasimba kwenda kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi walioifanya ya kutuheshimisha na kutupeleka robo finali. Na sisi tuna kila sababu wanasimba ya kutamba, ya kuvimba, ya kuringa, ya kujidai, ya kufanya chochote kile, kwa sababu hatua hii ya robo finali si kila mtu anaweza kufika. Tulikuwa wengi kwenye michuano hii, lakini wote safari yao imeishia hatua ya makundi. Wengine waliishiaga huko zamani huko, tushasahau. Tumebaki peke yetu, hatuna budi kutamba kweli kweli.
We Natamani Simba hiyo, nafsi nafurahi Simba hiyo, moyo natamani Simba hiyo, nafsi nafurahi Simba hiyo, we naiona Simba hiyo kilele, naiona Simba hiyo kilele. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo kesho, ndugu zangu wa Chamazi kwa Mapunda na wanasimba kwa ujumla, tukutane katika uwanja wa KMC, twende tukaisapoti timu yetu. Kwanza tunahitaji kushinda mchezo huo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini vile vile tunahitaji kupata nafasi ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuipeleka Simba yetu robo finali. Ndugu zanguni, timu yetu sasa imeshajipata na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa timu yetu. Kwenye ligi kuu ya NBC tunaongoza ligi. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tumefuzu kwenda robo finali kwa kuongoza kundi letu. Mpaka hapa hatuna budi kujivunia, hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na hatimaye sasa tunakula mema ya timu yetu. Lakini bado kazi haijaisha, na kimsingi kazi ndiyo kwanza imeanza. Tunaongoza ligi kwa pointi moja, ni pointi chache kweli kweli. Hatuna budi kufanya juhudi tuendelee kuongoza na ikiwezekana tuendelee kuwaacha mbali zaidi wapinzani wetu. Hatuwezi kufanikisha hilo bila wanasimba kwa pamoja kushikamana, wanasimba kwa pamoja kuungana, kuhakikisha kwamba hatupotezi hata mchezo mmoja katika michezo 15 ya raundi ya pili ambayo tunakwenda kuanza tarehe 2. Kila mwana Simba alipo apambane anavyoweza kupambana kuhakikisha kwamba katika raundi ya pili hatudondoshi alama hata moja, na tukifanikiwa kufanya hivyo, maana yake Simba anakwenda kuwa bingwa msimu huu. Nani hataki kuiona Simba inakuwa bingwa msimu huu?
We hebo hebo chali, Azamu chali, mnyama yuko mbele anaongoza. Anaongoza. Mama tunatafuta ubingwa, oh mama tunatafuta ubingwa, oh mama wanangu tunatafuta ubingwa, oh mama. Mama huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini kwenye upande wa robo fainali, hapa napo ndiyo kazi sasa inaanza. Kwa muda wa miaka mingi tumekuwa tukiishia hatua hii ya robo fainali. Sisi kwetu tunaitambua kama ilikuwa ni hatua ya kuendelea kujifunza. Robo fainali ya kwanza ilikuwa ya kujifunza, ya pili ya kujifunza, mpaka robo fainali ya tano ilikuwa ni robo fainali ya kujifunza. Sasa tunakwenda kucheza robo fainali ya sita. Hii ni robo fainali ya kuvuka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Tayari tumeshajifunza vya kutosha, tumeshakosea na kupatia vya kutosha. Sasa ni muda wa kutumia yale yote ambayo tumejifunza huko nyuma, yatusaidie, yatupeleke nusu fainali. Mwaka huu ndugu zangu wana Simba, iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, tunataka kwenda nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali.
Simba tupeleke nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali.
Aya nasema tupeleke, mama tupeleke, nasema tupeleke, Ahmed Ally tupeleke nusu fainali.
Nusu fainali. Nusu fainali. Nusu fainali. Tupeleke nusu fainali.
Oyo oyo oyo
Nusu fainali ni kazi ya kila mwana Simba. Kuanzia hivi sasa, kila mwana Simba akitembea awaze nusu fainali, akilala aote nusu fainali, akila afikirie nusu fainali. Chochote anachokifanya mwana Simba kuanzia sasa, akili yake yote ifikirie nusu fainali. Tumeshajifunza vya kutosha kwenye robo fainali, sasa ni wakati wa kutoka robo fainali kwenda kuitafuta nusu fainali, na hili linawezekana sana. Kwanza, tunayo timu bora sana, tunayo timu nzuri sana. Pili, tuna benchi la ufundi la viwango vya hali ya juu mno. Lakini tatu, viongozi wetu wako thabiti hasa hasa. Na mwisho ni wanasimba tukisimama kidete, wanasimba tukisimama sawa sawa, kila mtu akatimiza majukumu yake kwa 100%, hakuna wa kumzuia mnyama kwenda nusu fainali. Wanasimba wa wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, hilo ni jukumu lenu la kwanza, mkiwa ni familia mpya ya Simba, kuhakikisha mfanye mnachoweza kufanya Simba Sports Club aende nusu fainali mwaka huu. Na kila mwana Simba, iwe mwana Simba binafsi, iwe tawi, iwe kundi, iwe umoja, iwe mshikamano, tunataka nusu fainali mwaka huu. Na insha Allah, kwa mapambano ambayo tumeanza, tunaamini ndoto yetu itatimia ya kwenda kucheza nusu fainali.